Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Qala Shaykh al-Musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi ulumihi fi darain, amin. Tumemaliza habari za musabaka, kitu mwache kitu kidogo ndani ya sherehe. Nasema al-musaraa. Musaraa ni kupinduana kama wrestling vile, yani mieleka. Nasema ikhtalafat aqwalu ulamai fi jawazi musaraati, zimekhtalifiana kauli za ulama kuhusu kujuzu kwamba inafaa hii kupigana mieleka au haifai. Wal asahu adamu jawaziha, kauli iliyokuwa asah kwamba haijuzu kupigana mieleka, na mukabili al-asah qaulun qawi, kwamba ni kauli pia ina nguvu kwamba inafaa kupigana mieleka. Al-asah mukabili wake qaulun qawi, kwamba kauli kinyume chake ina nguvu, inawezekana kupigana mieleka. Kinyume ukisema sahih, kinyume cha sahihi ni dhaifu, kauli yake inakuwa haina nguvu, dhaifu. Bas taqulu ibaratu al-minhaji, inasema ibara ya Minhaj, kitabu cha Imam Nawawi Minhaj at-Talibin rahimahullah, nasema watasihu al-musabaqatu ala khailin, watasihu al-musabaqatu ala khailin, nasihu musabaka mashindano ya farasi, wakadha filun, wakadha filun, na vile vile ndovu, tembo, wa baghlun, na nyumbu au sijui ndo bagaa, wa hibaru, na punda. Fil adhari, kauli kwa adhar. La tayr, lakini sio ndege. Mashindano ya ndege hakuna musabaka. Wasara na kupinduana meleka. Fil asahi, katika kauli iliyo asah. Intaha, maneno mwisho. Hiyo ndio ibara ilikuwa ndani ya kitabu cha Minhaji cha Imam Nawawi rahimahullah. Wal qawlu al-akhar, lakini kauli nyingine, wa huwa fi muqabil al-asah, iko muqabil al-asah bijawaziha. Sababu nikasema wal asah adamu jawaziha, au sio? Sasa mukabili wake kauli hiyo anasema bijawaziha, inajuzu kufanya musara mieleka, liannaha mimma yahtaju laha, katika vitu ambavyo huhitajiwa fil maariki, katika vita, kwenye uwanja wa vita inatakiwa. Sasa kupambana watu kamaliza silaha kaingia na mongoni, jana bila silaha. Haya, wama almusabaqatu bilhamami, ama musabaka wa njiwa, wa ghairiha, na ndege wengine, minatuyuri, katika ndege, wa ala alaqdami, shindana kwenda watu mbio kwa nyayo, kukimbia kwa miguu, wasiyaha, na kuogelea, fil mai, katika maji, wasaraa, na kupigana mereka hii, fajaizatun, inajuzu, lakini biduni iwadhin, pasina ya badali, bure. Watu mashindano bila mtu kutoa kitu, tofauti na mashindano ya vita nyuma. Kwa shindana tu ile kitoa moja na juzu, wakitoa tu ile haiwezekani mpaka mte muhalil. Kimtia muhalil itafaa. Mapote mawili yakishindana, kimpata muhalil japo mtu mmoja kumuingiza inafaa, wakitoa wote badali. Tupo haya. Asibiduni wa fil mushabaqati biladi wajhani, na kutiana mkononi vile watu mushabaka, pimana nguvu kwa mushabaka, tiana mkono, pinduane kwa mikono hivi. Wajhani, kuna waji mbili, kuna ambayo inafaa na kwamba haifai. Shindana pambana nguvu, nani ana nguvu zaidi kumpindua mwenzio kwa mikono. Indama kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yunadhimu ashabahu lilkhuruji fi waqti Uhud, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuwa anapanga nidhamu, pango wapanga masahaba zake kutoka kwenda katika vita vya Uhud. Jaa ilayhi baadhi shababi, walimjia baadhi mashabab alladhina takhutu dawra almurahaqa, Neno nimesema tuzame, nimesahau. Haya, wamekuja vijana hao. Hawa vijana minhum, katika wao Rafi ibn Khudayj as-sahabi, sahaba huyo radhiallahu anhu, alhadath, bado manake kijana mdogo mdogo. Wa minhum Samura ibn Jundub, na kuna Samura ibn Jundub wa ibn Umar wa ghairi wa ghairuhum, na wengineo. Liyandhamu ila jush, ili na wao waingie kusanyike katika lile jeshi, wawemo na wao katika kwenda vita vya Uhud. Fasala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Rafian an sinihi, Mtume sana akamuuliza kwanza yule Rafi ibn Khudayj, akamuuliza wewe una miaka mingapi wewe? Qala lahu intahaitu min al-khamisati ashara, nimemaliza tena kumaliza miaka 15, nataka kwenda 16. Miaka 15 shamaliza. Fajazahu, akapitisha sema basi ende zake vitani. Masahaba bwana, lakini pengine miaka hiyo sio kama miaka 15 ya vijana sasa hivi hao wanakula zege hao barabara, vijana wameshiba. Umesikia katika vita vya Badr yale, wale watu hawakujulikana, wale watu wa Badr, ile jamaa aliyotumwa kufanya ujasusi akaona wanapinduliwa ngamia 100 kila siku, na wao wanajua kile ngamia mmoja analiwa na mtu 10, ngamia mmoja analiwa na watu 10. Wakajua basi watu wale ni 1000, hesabu yake ikapigwa takdiri tena 950. Ngamia mmoja analiwa na watu 10. Watu 10 sasa kula ngamia tu sasa hivi hapo. Mbuzi mmoja tu 10 utakula ndo ashibe. Mbuzi mmoja kwa mbuzi, lakini kwa mbuzi kama paa kidogo vile atakula hata mtu mmoja mwenye mbavu wake eh?
Hawa watu sasa hivi hamna watu.
Basi huyu jamaa akamwambia Mtume, sasa mimi bwana nimemaliza miaka 15, naingia sasa, nimeshamaliza 15 kwa ufupi. Faajaza, akapitisha, sema huyo aende vitani, anafaa. Waqala li Samura ibn Jundub au Jundub, akamuuliza Samura ibn Jundub, kam sinuk, wewe naye una miaka mingapi? Qala lahu 14, ambia mimi na miaka 14 bwana. Haya, sikiliza. Qala lahu anta saghirun, Mtume sallam, ah, wewe bwana mdogo, ah, una miaka 14. Huyu jamaa hajakubali. Qala, akasema ya Rasulullah, mtume Mungu, ajasta Rafian, wewe umempitisha huyu Rafi, wa ana asrahu, lakini mimi kipambana naye mimi nampindua mimi. Tunakuja kwenye meleka eh, tunasema kwamba wanasema qaulul asaha haijuzu, lakini mukabili wa saha inajuzu. Nimemwambia mimi nampindua huyo, lakini Rafi ana anambia wa fi riwayati wa ana arma minhu, katika riwaya nyingine mimi narusha mishale zaidi, mzuri wa kurusha mishale kuliko yeye. Faqala Rasulullah sallam wa huwa yabtasimu sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume sallam alikuwa anatabasamu, akasema tasaraa, ah, basi piganeni meleka nikuoneni sasa. Akawatia uwanjani. Fatanafas, wakashindana shabani, hawa mabarabara wawili vijana. Wasaraa Samura Rafian, huyu Samura alikuwa miaka 14 akampindua yule Rafi, alikuwa akapitishwa yeye ndiye katika vita, akampindua. Fajazahum, akasema basi wote hao waende zao vitani. Huyu ana miaka 14, yule kama 15, tena anaingia 16. 16 ataenda kuingilia vitani huko. Akapitisha wote kwa sababu gani? Kaona huyu bwana kumbe anaweza huyu. Lakini vita jihadi, kisoma sharti yake lazima mtu abaligh, aqil, kalaf, aqil baligh, hurun, asiwe mtumwa. Fahamu eh? Ndio pia na vitu vya jihadi. Haya, akapitisha, imemalizika. Sasa tunaingia kwenye al-aiman. Al-aimanu jamu yaminin. Al-aimanu ni jamu hii, ni wingi, mufradi yake ni yamin, kiapo. Al-aimanu viapo, al-aimanu viapo, jamu yaminin ni mkusanyiko wa yamini. Yamini ni kiapo kimoja, al-aimanu viapo vingi. Asluha, neno ile asili yake lughatan, katika lugha ya yamin, alyadu lyumna, mkono wa kulia. Kisema yamin inajulikana mkono wa kulia. Thumma, kisha utlikat, likaachiwe ile neno katika kutumiwa, Ala alhalifi, juu ya kuapa kiapo. Nambari moja, liannahum, kwa kuwa wao Waarabu, kanu, walikuwa, idha tahalafu, wanapoapishana kulishana kiapo, daraba kullu wahidin minhum yaminahu ala yamini sahibihi, hupiga kila mmoja katika hao mkono wake wa kulia juu ya mkono wa kulia wa mwenzake. Fahamu eh? Ilikuwa hivyo wakitaka kuapishana ya kila kisha kinakuja na kiapo, lakini na mkono kupiana. Wa shar'an, na katika sheria, tahqiqu amrin, kuthibitisha jambo, muhtamali, ni kupelekea kupatikana na kutopatikana jambo lenyewe, muhtamalin, yenye kupelekea jambo kama hilo kupatikana na kutopatikana, lakini bilafdhin makhsusin, lakini kwa tamko makhsus, sio tamko lolote tu ndio kukubalika umechi kiapo. Wa shar'an, katika sheria, tahqiqu amrin. Nambari mbili, kharaja bitahqiqi lahu yamini, imetoka ile kuthibitisha jambo yamini la upuzi, yamini la upuzi, bi an sabaqa lisanu, yamini la upuzi ni kama kumtangulia mtu ulimi, hajakusudia kuapa, ila ma lam yaqsid biha, ila ma, kwenda katika jambo ambalo lam yaksidhu, hajakusudia jambo hilo, biha, kwa hiyo yamini. Hata pia mfano, au ila lafdhiha, au kuelekea katika lafdhi ile kiapo, ka kauli, kama neno lake, fi hali ghadhabihi, katika hali ya ghadhabu yake, mtu kakasirika, au silati kalami, au katika hali ya kuunganisha maneno. Eh bwana wewe sijui ndo wallahi la wallahi, akasema la wallahi, sio mimi bwana ndo anza gomvi. Ushapata hasira, anza katia kiapo bila kutaka eh? La wallahi sio mimi bwana. Taratan wa bala wallahi ukhra, bala kwa nini wallahi haikuwa kwa mara nyingine, ima atasema la wallahi au bala wallahi. Hii taratan wakati mwingine, wa ukhra hii ukhra wakati mwingine, maratan wakati, wa ukhra wakati mwingine. Sawa. Hasa hilo huwa siamini kwa sababu kalichopoa bila makusudi yake, na watu wanayo natoka wallahi. Kama kule Kenya kule Lamu, mtu kusema neno akwambia ah, wallahi, imekuwa kama sana, ah, wallahi. Sasa watu wengine wakutuka, najua huyu apenda mayamini huyu, basi umfanyia maksudi, asema yule kidogo, ah, wallahi, tena wallahi wallahi. Sasa kisija kaja kumsikia mtu asema wallahi alazim, asema du, huyu anatia mpana nakira wake, wallahi alazim, alazim nakira, ati nakira sifa sijui nati tia mpaka sifa huyu. Hawajazoea wengine viapo na sifa. Yuko mmoja Misri, ile channel ile Al-Fathi ya Sheikh Dr. Abdul Awad, channel Al-Fathi, channel nzuri ile Sheikh yule, mara yuko saa nyingi katika channel yake anatoa faida. Yeye kwanza mwanachuoni, Sheikh tabibu mkubwa. Basi kuna mmoja ambia debe kuhusu dawa zake zile. Sasa akizisifu yule, wallahi alazim, sijui kitu dawa hii bwana mujarrab, sijui nani na mayamini, wallahi alazim. Sasa mayamini ya nini? Wallahi anakula kiapo moja, wallahi alazim, alazim. Haya, tena nati juu. Kwa hiyo yamini la upuzi alichukuliwi, Mungu alichukui, hajakusudia mtu kula kiapo. Haya, wa shar'an, katika sheria, tahqiqu amrin, kuthibitisha jambo muhtamal, jambo le muhtamal, inawezekana kupatikana na kutokupatikana. Nambari tatu, ay yahtamilu wuqu wa adamu, napelekea kutuka lilo jambo kupatikana na kukosekana. Wa kharaja bi, na imetoka hiyo tahqiqi, ghairuhu, jambo jingine, wa huwa alwajibu, la wajibu, aladi, kidesturi, fala tanaqidu fihi alyaminu, yamini alifungamani na yamini na jambo kama hilo, jambo la wajibu, ithbata, kwa kuthibitishwa, nafyan, na kukanusha. Nahu jambo, kuna jambo la wajibu atakula kiapo, anasema wallahi la amutanna, na hapa nitakufa, nitakufa. Hata utakufa tu kiapo. Kiapo cha nini? Kila mtu atakufa lazima. Ndio hiyo ithbata. Na anasema wa kharaja bihi ghairu, imetoka na hiyo, imetoka na nini? Na hiyo tahqiq Ghairu, jambo lilokuwa sio la tahqiqi, wa huwa alwajibu, jambo ambalo la wajibu, aladi, la kidesturi. Fala tanaqidu fihi alyaminu, yamini halitofungamana mtu akila kiapo kwa jambo kama hilo, ithbatan, sawa kuthibitisha, wa nafyan, na kukanya. Anapiga mfano kuthibitisha, wallahi la amutanna, na apa kwa Allah, la amutanna, wallahi nitakufa, nitakufa. Na hiyo lamu pia qasam imekuja katika mautia qasam, katika kitandiko cha kiapo, alafu na nuni taukidi, nuni hiyo inatilia mkazo wake. Viapo vimekuwa vimetumika vitatu hapo, viwili, wau imekutumia wallahi, alafu na lamu imeingia pale kupakia wallahi, wallahi nitakufa, nitakufa, alafu na hiyo taukidi, nuni taukidi, wallahi wallahi, alafu na hiyo lamu qasam, wallahi wallahi nitakufa, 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 alafu kurudia kwa hiyo neno la nuni taukidi hiyo, kurudia mara mbili. Waarabu wenyewe wanafahamu mtu akisema hivyo, au hiyo ithbata au nafi na kukanya, akasema wallahi la as'adu sama, na hapa mimi sipandi mbinguni. Na uwezi kupanda mbinguni. Kwa nini unasema uwezi? Toka mwanzo wewe huwezi kupanda mbinguni. Kupanda juu, mtu kupanda kwenda juu, eh? Asama kwenda juu. Asama maana yake juu, si lazima mbingu. Anasema wallahi la as'adu sama, na hapa mimi sipandi. Nafi anakanya hapana. Natoka hapo huwezi kupanda. Labda toke makarama wa miujiza sasa. Lakini adi kidesturi haiwezekani mtu hivyo. Wa amma almustahilu adatan, ama jambo ambalo la mustahili desturi, hili jambo ni muhali, fatanaaqidu fihi ithbatan wa nafyan, litafungamana yamini kwa kuthibitisha na kwa kukanya. Nahu wallahi la as'adanna sama. Ala, mbona katufanya hivi hapa? Hapa anasema ama almustahil, ama jambo lilikuwa ni mustahil, muhali, adatan, desturi jambo hili ni muhali, haiwezekani. Fatanaqidu fihi, yamini litafungamana. Unafahamu eh? Kwanza akaeleza kwamba ile tahqiq ni jambo kadha kadha, alafu na ghairu tahqiq ni hii, wa huwa alwajib aladi fala tanaqidu fihi yamin ithbata wa nafi, nahu wallahi la mutana au la as'adu sama. Wa ama almustahilu adatan, jambo ambalo muhali, fatanaqidu fihi ithbatan wa nafyan, nahu wallahi la as'adanna sama, nafyan, ithbatan wa nafyan. Mtu akasema wallahi na hapa mimi la as'adanna sama, hili jambo yeye anathibitisha na hili jambo ni mahali, anathibitisha mimi wallahi nitapanda kwenda juu, nitapanda mimi wallahi nitapanda kwenda juu. Akila amini kama hivi inakuwa vipi? Anasema shekhe, hili yamini litafunganika, anasubiriwa sasa alipande, apande, hawezi kupanda. Kwa hivyo kitu gani kinamsubiri? Kafara inamsubiri. Kwa nini ufanya mchezo huu? Tumefahamiana eh? Kafara atakuwa nayo, kupanda hawezi. Yamini limefungika, lifungiki, na jambo ambalo pia ni la muhali. Yamini limefungika na itabidi atoe kafara. Kama ataonyesha makarama atapanda, basi jari yake. Lakini hili jambo ni muhali wanasema, sawa? Ilipokuwa ni muhali basi kafara inamsubiri tu. Yamini limefungika maana yake. Mmoja akasema haiwezekani kupanda imekula yamini, pia haiwezekani hata nikitaka. Ataambiwa alikwambia wapi nani? Unacheza na jina la Mungu. Haya. Wa amma almustahilu adatan, ama mbona rudia mustahil adatan? Wa amma almustahilu adatan fatanaqidu fi ithbatan wa nafyan, karudia tena, itafunganika amini lile kwa kuthibitisha na kwa kukanya, kukanusha. Nahu wallahi la as'adanna sama, mtu kala kiapo wallahi nitapanda, wallahi asema wallahi wallahi nitapanda, nitapanda kwenda juu. Au anakanusha jambo ambalo ni muhali, anasema wallahi la amutu, sifi mimi. Itakuwa jana anakanusha jambo ambalo ni muhali, kufuata kufa tu. Vipi yamini limefungika kwa yote mawili, ya kuthibitisha inaenda kukanusha, eh? Tupo fatalzamu bihi alkafaratu fil hali, kafara inamlazimu pale pale. Kaapa kiapo jambo ambalo ni muhali, ila alothibitisha kwamba atapanda mbinguni haiwezekani yeye kupanda kwenda juu, na ile alokanusha kwamba yeye hafi haiwezekani kufa, atakufa tu. Mungu anasema kullu nafsin dha'iqatul maut, vipi yeye anasema hafi, atakufa. Kwa hivyo nini, pale pale mujarrad kula kiapo atambua kuna kafara na kungojea shekhe.
Tuko pamoja eh? Haya, anasema kwenye sherehe al-aymanu, mayamini. Mayamini haya kwenye sherehe al-aymanu jamu yamin, asluha lughatan al-yadu al-yumna thumma utlikat ala al-halifi wa shar'an tahqiqu amrin muhtamalin bilafdhin makhsusin. Tayib, kama alivyosema kule kwenye matni. Alfuqaha, mafuqaha wanazuoni wa fiqh rahimahumullah, yufriduna al-aymana, wanaepekesha hii ya mayamini, wanudhur na nadhiri, biqismin khasin min aqsam al-fiqh, kwa kigao khasa katika walipogawa katika vigawanyo vya fiqh. Kama ulivyoona hapo kuna aiman, alafu tutakuja kuona mbele hapo nadhiri, tumaliza mlango inshallah taala. Wal aiman, na haya mayamini haya kathiratul wuqu, sana natuka ya watu wanakula viapo. Wa thabitatun fi kitabillahi wa sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Habari ya mayamini viapo yamethibiti ndani ya Qur'ani yamo habari hizi na ndani ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ipo habari hii. Minha, katika yale ndani ya Qur'ani hadithi za Mtume sema qauluhu ta'ala, neno lake Mwenyezi Mungu mtukufu, a'udhu billahi minash shaitani rajim, la yu'akhidhukumullahu billaghwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman, hawapatilizi nyinyi Mwenyezi Mungu kwa kuwaadhibu kwa kula kiapo cha upuzi. Ile tulichokizungumza kwa nyuma, haja kusudia ndio upuzi wenyewe, sio kwamba kula kiapo kusudia labda mimi sitakusudia kiapo cha kile ambacho mtakusudia, la bala ile la wallahi mimi hajakusudia kwa kimemtoka tu, ndio hiyo hapatilizi Mwenyezi Mungu. Walakin, lakini yuakhidhukum, Mwenyezi Mungu anawapatiliza nyinyi kwa kuadhibu, bima aqadtumul ayman, kwa kile mlichokifunga sa kwa meamini. Kusudia sasa mtu akula kiapo hapo, alafu mtu akakhalifu hapo, Mwenyezi Mungu hatomwacha mtu, ima atoe kafara au alitekeleze ile jambo. Wa qawluhu ta'ala, pia neno lake Mwenyezi Mungu mtukufu ya kujulisha kwamba viapo vipo, aliposema wala tanqudul aymana, msitengue maamini, baada taukidiha, baada ya kuyatilia mikazo na kuyafunga. Wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, alikuwa Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallama yuqsimu litakidi amri, anakula kiapo kwa sababu kutilia mkazo jambo fulani, anakula kiapo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ka kaulihi, kama neno lake, baada wakati al-Hudaybiyah, baada ya vita vile vya Hudaybiyah, alisema nini? Wallahi, na hapo Mwenyezi Mungu, la aghzuwanna Quraishan, wallahi wallahi nitapigana vita na Makureshi, nitapiga vita Makureshi. Kala kiapo, wala si mara moja, akarudia mara tatu, wallahi la aghzuwanna Quraishan, wallahi la aghzuwanna Quraishan, wallahi la aghzuwanna Quraishan. Walqadhiya mashhura fi kutub siyari, hii kadhia hii ya kuzungumza na kusema hivi Mtume sallam mashuhuri kwenye vitabu vya sera, nazungumza habari ya hii mpaka patikana hii habari ya patikana sulhu ya Hudaybiyah. Wa kanat Quraishun, walikuwa Makuraish kabla hadhihi alghazwati, kabla hii vita hivi vya Hudaybiyah, hiya vita hivyo alati ambavyo taghzu almuslimina, wale kama wamepiga vita Waislamu, lakini make alati taghzu almuslimin, walikuwa Makureshi kabla ya vita hivi ya Hudaybiyah, mwanzo wao wakapiga vita Waislamu, Makureshi walikuwa hivi sawa, kabla ya vita vya Hudaybiyah. Lakini baada an aqsama Rasulullah sallam, lakini baada ya kula kiapo Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam kwamba atapiga vita, kuwapiga vita Makureshi, lam taghzuhum, Makureshi hawakuwapiga vita tena Waislamu. Wakaona do, huyu bwana mkubwa akala kiapo huyu, na wanamjua kwamba ni mkweli, na wanajua akisema anafanya, wakajua basi tumekwisha sasa. Wa innama, hakika si lingine, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam huwa alladhi ghazahum, Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam yeye ndo aliwapiga vita sasa. Ghaza Quraishan, alipigana vita Makureshi kabla vita, wa fataha Makka, akaigomboa Makka, wamtadda rawaqul Islam fi kulli makan, Islam tena ukaenea kila pala. Wa kana aktharu qasam Rasulullah sallam, na ilikuwa wingi wa kuapa kwake Mtume sallam katika viapo vyake akisema nini?
La wa muqallibil qulubi, la wa muqallibil qulubi, wao qasam hiyo inakuja baada wao na itakasiri, kama alivyosema wallahi billahi tallahi. Kuna watu wengine wanasema mtu tallahi, kuna watu wanasema tallahi, sio tallahi bwana. Allah, jina la Allah ni utasema kama kusema ile bismillah, ikiwa hii herufi ya mwisho neno hili ina kasri, ila Allah ndio utasema bismillah. Yani kuna herufi ina fatha au ina dhamma, huwezi kusema la, kama kusema talla, huwezi kusema tallahi, tallahi, lakini bismillah. La katika kiapo wallahi billahi, naona nyuma kuna kasri billahi, wa inafuata utasema wallahi, ta inafuata utasema wallah, tallahi. Basi kama kulikuwa kuna dhamma hapo pia utasema hii kwa Allah, na hii kwa vile ina kasri hapa nini billahi, utasema kama kule bismillah. Naam, au naam, au katika nyingine qulillahumma, utasema qulillahumma. Hiyo ni kawaida, hii tusimtatize. Jina la Mwenyezi Mungu, lafdhu jalala hii Allah, herufi ya kabla ya Allah ikiwa na kasri itabidi useme kama kulillahumma, utasema kulillahumma, sawa eh? Japo sikia hapo. Qala Allah, utasema qala Allah, qala Allah. Haya, fakana aktharu qasam Rasulullah sallam, ilikuwa wingi wa kiapo wa kuapa Mtume sallam, la wa muqallibil qulub, ay musarrifil qulub, mwenye kugeuza nyoyo. Lazima azigeuza nyoyo. Ndio maana mtu anaomba dua, ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinika, ya musarrifal qulubi sarif qalbi ala ta'atika, ya muhawwil al ahwal, ya muhawwil al ahwali hawwil hali au hawwil halana ila ahsani al hali. Haya. Wa taarifu al-yamini shar'an huwa kama arrafahu al-musannifu biqawlihi, na taarifu hii yamini, nini yamini katika sheria ni kama alivyotaja mtunzi Said Ahmad Shatri hapo kwenye matni tulisoma, rahimahullah, biqawli, kwa neno lake, innahu ta'kidi, kutilia mkazo, au tahqiqu al-amri muhtamal, au kulithibitisha jambo ambalo kwa muhtamal, inawezekana kutoka jambo hilo na pia kukosekana, lakini bialfadhi makhsusatin, kwa matamko makhsus, sio maneno yote tu, au bilafdhi makhsus, au kwa tamko la kwa makhsus, wallafdhu, na tamko, au alalfadh, au matamko almakhsusa yaliokuwa makhsusa, yakunu huwa imma bismi, ima ni kwa jina, min asma'illahi, katika majina ya Mwenyezi Mungu, au bisifatin, au kwa sifa, min sifatihi, katika sifa zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waqasama alulama alyamina ila thalathati aqsamin, ulama wanazuoni rahimahumullah wamegawa yamini kwenye vigawanyo vitatu. Hapa imeandika waqasima, hii ni sawa, imeandika waqasim, waqasama. Sema waqasim itakuwa fi'il amri, gawa, haijaelekea kusema waqasim, waqasama, shada imekaa juu, kasri chini. Naam. Basi waqasama alulama alyamina ila thalathati aqsamin, maulama rahimahumullah wamegawa yamini katika vigawanyo vitatu. Lahun, kuna yamini la lahu la upuzi, wa munaqidatun, na yamini ambalo likimpa kiapo itakuwa limefungika, limehesabika kwamba ni yamini. Wa ghamusun, na ghamusin, na yamini la ghamus, kama atakavyofasiri mwenyewe mbele. Ama lahu, ama yamini la upuzi, fahiya alyaminu allati, ni yamini ambalo la yataallaqu biha hukmun, alifungamani na yamini kama hilo na hukumu, alina hukumu, ndio upuzi mtu kapa. Wa huwa qawlu rajuli, na ile yamini kama hilo la upuzi ni kauli ya mtu, la wallahi wa bala wallahi. Tumesema mtu ikiwa anaunganisha maneno au ana hasira kapata ghadhabu, ndio anasema la wallahi au bala wallahi, yamini la upuzi na yani duna qasdi yamini, pasina kusudi yamini. Wa huwa qawlu Shafi'i wa Ahmad, na hii ndio kauli ya Imam Shafi'i na Ahmad.
Na Imam Ahmad rahimahumullah kutumia jambo kama hili, ni yamini ya upuzi. Waqala Abu Hanifa wa Malik rahimahumullah, wamesema wawili, allahu fi yamini, upuzi katika yamini, huwa an yahlifa ala shay'in, mtu ni kuapa juu ya kitu, yadhunnuhu, na kanadhania kitu kile, kama yaatakidu, kama anavyoitakidi, fayakunu bikhilafi, ikawa kinyume chake. Hilo ndio yamini la upuzi kwa Imamu Ahmad, Imamu Abu Hanifa na Imamu Malik. Yamini la upuzi kwao ni hivi, lakini kwa Imamu Shafi na Imamu Ahmad yamini la upuzi ni mtu yule linamjia kwa njia kama hasira au wakati wa kuunganisha maneno kama tulivyotaja, la wallahi wa bala wallahi. Wal munaqidatu, na yamini lenye kufungamana kufunganika, ma sabaka taarifuha, ni ile ambalo limetangulia taarifa yake tulisema nyuma. Sasa baki ile la tatu, alghamus. Wa ama alghamus, amin, ama ile yamini ya ghamus, fahiya alyaminu allati, ni yamini ambalo kiapo ambacho yataamadu fiha alinsanu alkadhib, anakusudia sa mtu kusema uongo ndani ya yamini lake. Wallahi ardhi hii ni ya fulani, anajua kumbe si yake ya fulani, anamwapia kwamba hii ya fulani, anatoa ushahidi, kumbe si yake, ya mtu mwingine anajua, lakini anakula yamini, mtu anatoa ushahidi wa uongo. Sasa huyu ili yamini inaitwa yamini ghamus. Wasumiyat ghamusan, yamini hili limeitwa ghamus liannaha, kwa yamini hili taghamisu sahibaha fi nari jahannam, naudhu billahi min dhalik, litamzamisha mwenye kula kiapo hichi ndani ya moto wa jahannam. Kachukua jina la Mungu kulitumilia katika kuithibitisha haki ambayo si ya mtu anastahili haki kama hiyo, au kukanusha juu ya jambo ambalo sio la kukanushwa. Yeye kanusha, hapana, hii si haki ya fulani, kumbe haki ya fulani, au anasema hii haki ya fulani, kumbe si yake huyo fulani. Sasa amini kama haya basi sio kuhusu haki, haki ziko nyingi tu. Hata mtu amini kama hili atakwenda kuzamishwa motoni na ile amini, naudhu billahi min dhalik. Haya maneno akasema Mtume sallam. Sasa tena mtu angalie mwenyewe na viatu vyake. Qala ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, illa alladhina yashtaruna bi ahdi llahi wa aymanihim thamanan qalila, hakika wale ambao wananunua kwa ahadi ya Mwenyezi Mungu na kwa mayamini yao thamanan qalila, wananunua kitu kichache tu, kama hivi kutaka mambo ya kidunia, kutumia amini jina la Mwenyezi Mungu kwa kutaka mambo ya kidunia. Ulaika, hao we, la khalaqa lahum fil akhirah, sijui nini khalaqa, la khalaqa lahum fil akhirah. Haya, tazama, tukipata tutakuja kuelezana. Wa yustahabu lilmu'mini, basi inapendekezwa kwa muumini tarkul halifi, kuacha kiapo, liqaulihi taala, kwa neno lake Mwenyezi Mtukufu, wala taj'alu llaha urdatan liaymanikum, msimfanye Mwenyezi Mungu kama ndio pahala pa malengo pa kutunga shabaha kwa mayamini yenu. Shabaha urdatan, pahala watu wanatunga shabaha. Sasa mchukue jina la Mwenyezi Mungu bwana ukaona kutumia, wallahi bwana, mtu asema watu wengine shakupa kiapo basi anakubali. Ya hapa mtu sana anaona ukweli tu kala kiapo. Imam Shafi hakula kiapo cha ukweli wala cha maskhara. Imam Shafi hajapatapo kuapa wallahi jambo kadha wala jambo kadha. Ama leo nimemsikia Ustadh Muhammad, Sheikh wetu Ustadh Muhammad Abedi, lakini ziko baiti naona kama katumia kiapo Imam Shafi zile, anasema ya ahla baiti rasulillah hubbukum fardhu min Allahi anzalahu. Naposema na beti naona kama ndani kuna kiapo, sijui vipi, lakini nimemsikia siku moja Sheikh wetu Muhammad anasema Imam Shafi hakula kiapo cha kweli wala cha maskhara cha mzaha mzaha. Jai kuwa hapa Imam Shafi radhiallahu anhu wardahu. Haya, sasa alafu anasema arkanul yamini, nguzo za kiapo. Sasa arkanul yamin, nguzo za kiapo, arbaatun, ni nne. Halifun, kwanza apatikane mwenye kuapa, nguzo ya kwanza. Wa mahalufun bi, na kile kinachoapiwa, jina katika majina ya Mwenyezi Mungu au sifa katika sifa za Mwenyezi Mungu, ndio mahalufun bi.
Wa mahlufun alayhi, kile kinachoapiwa kisiwe kitu cha wajibu. Nasema wallahi nitaswali mimi swala dhuhuri leo, yarhamkallah, swala dhuhuri lazima toka mwanzo swali. Kiapo hicho cha nini sasa? Akisi kiapo kama hicho. Wallahi nitaacha kulewa mimi, tokea mwanzo lazima uache kulewa. Acha kula kiapo cha nini sasa? Naam,
Sasa
nakwambia hii naam kwamba upo. Basi sasa ndio umesema kitu.
Naam.
Haya basi, nguzo za wasighatun na tamko zikipatikana hizo, hapo kiapo kimkamilika. Hizo ndio nguzo zake. Aweke mwenye kula kiapo, atumie jina la Mwenyezi Mungu au sifa ya Mwenyezi Mungu, na lile jambo linaloapiwa lisiwe jambo la wajibu, na pia atamke mtu, atamke sigha na tamko. Tafikia hapo kwenye hizo arkan, kisha tutakuja kuzungumza sharti zake za katika hizo nguzo, shartul halifi, kisha itakuja shurutul halifi, shurutul mahlufi bihi na shurutu mahlufi alayhi insha Allah taala. Wallahu rasuluhu alam. Wafaqana Allah wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.